Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu inatekeleza agizo hili la serikali na imefanya ambapo hadi kufikia tarehe 31 Januari 2024 kwa Wizara ya Elimu jumla ya vyuo vya ualimu 30 kati ya 35 sawa na asilimia 85.71 ya lengo vimeweza kutekeleza. Vyuo vya maendeleo ya wananchi 51 kati ya vyuo 54 sawa na asilimia 94.44 ya lengo, na vyuo vya elimu ya ufundi yani VETA vinane kati ya vyuo 36 sawa na asilimia 22.22 vimeunganishwa na huduma ya nishati mbadala ya kuni na mkaa, yani clean cooking briquettes au gesi. Kwa hiyo tunaona kwamba Wizara ya Elimu wao katika utekelezaji wao katika maeneo ya taasisi zao, tumeona kwamba kupitia taasisi zao hasa vyuo vyao vya ufundi, lakini kama tulivyosema hapa kwamba vyuo vya walimu 30 kati ya 35 ambao hiyo kiwango chake ni wastani wa asilimia 85.7, lakini vyuo vya maendeleo ya wananchi ambao viko jumla viko 54, lakini 51 mpaka sasa vimetekeleza sawa na asilimia 94.44, na vyuo vya elimu ya ufundi yani VETA vinane kati ya 36 sawa na asilimia 22.22 vimeunganishwa na huduma ya nishati safi ya kupikia. Twende katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ndugu wanahabari, katika sekta hii tuna taasisi takriban 8 ambapo 6 ni vyuo vya maendeleo ya jamii na vyuo viwili ni vyuo vya jamii ya maendeleo ya jamii na ufundi, ambavyo Tengeru na Uyole kwa sasa vimeanza matumizi ya nishati mbadala sawa na asilimia 25 ya lengo. Kwa hiyo Wizara ya Maendeleo ya Jamii inamiliki takribani taasisi 8, lakini mpaka sasa taasisi 2 kule Tengeru na Uyole wameshaanza kutumia nishati safi ya kupikia sawa na utekelezaji wa lengo wa asilimia 25. Wizara ya Afya, katika kutekeleza agizo hili, sekta ya afya hadi kufikia Januari 2024 hospitali tatu ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala Dar es Salaam, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kituo cha afya cha Sinza tayari vimeanza kuzalisha uzalishaji wa gesi kwa matumizi ya gesi. Kwa upande wa vyuo, wizara imepanga kufanya tathmini ya ufuatiliaji ili kuhakikisha watoa huduma wa migahawa yote wanatumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo huo ni upande wa Wizara ya Afya. Katika upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani, ndugu wanahabari, katika taasisi zilizo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi inatekeleza agizo hili imefanyika kama ifuatavyo. Chuo cha maafisa wa polisi Kidatu na shule ya polisi Tanzania inatumia majiko yenye mifumo ya gesi, na baadhi ya vyuo vikiwemo chuo cha polisi Zanzibar wanatumia gesi na kuni kidogo, yani energy mix. Jeshi la magereza, kwa sababu unajua Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi una upande wa polisi na jeshi la magereza. Jeshi la magereza lina jumla ya magereza 129, vyuo vya magereza 4 na shule ya sekondari ya Bwawani. Kati ya vituo hivyo jumla ya magereza 76 mpaka sasa sawa na asilimia 58.91 na vyuo vitatu sawa na asilimia 75 ya vyuo vya magereza pamoja na sekondari ya Bwawani vimeanza kuacha kutumia nishati ya kuni na mkaa na sasa wanatumia nishati safi ya kupikia. Ambapo tunaona kwamba hawa sasa kiwango cha magereza ambapo tunajua kwamba upande wa magereza ndio matumizi ya kuni yako makubwa sana. Sasa bahati nzuri mpaka sasa takriban magereza 76 kati ya magereza 129 sawa na asilimia 58.9 tayari wanatumia nishati safi ya kupikia. Sekta ya ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Katika utekelezaji wa agizo hili la katazo la matumizi ya kuni na mkaa, asilimia 90 ya baadhi ya vikosi vinatumia nishati mbadala kama vile gesi. Wakati huo huo vikosi vingine vikiwa vinatekeleza kwa kiwango cha wastani kwa kupunguza matumizi ya kuni na mkaa, wakihamia katika matumizi ya gesi. Aidha, kupitia makao makuu ya jeshi, wizara imetoa maelekezo kwa vikosi, shule pamoja na vyuo na kamandi na brigades kuwakumbusha kusitisha matumizi ya kuni na mkaa. Huku bado tunaendelea kufanya tafiti kwa sababu pale ukiangalia Ngome na maeneo mengine ndio hawa wameanza kutumia katika matumizi yao zaidi ya asilimia 90 katika baadhi ya vikosi vyao. Lakini kazi kubwa sasa hivi tunafanya tathmini katika sehemu za kambi za JKT ambazo tunajua kwamba hawa na kuna vijana wengi wako kule, jinsi gani wataanza kutumia nishati kuni na mkaa. Na tushukuru sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu hili amelibebea bango mwenyewe na kuviagiza vikosi mbalimbali sasa kuona jinsi gani vinahama katika matumizi ya kuni na mkaa. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Ndugu wanahabari, TAMISEMI inamiliki shule za msingi na shule za sekondari hapa nchini za umma. Kwa kiwango kikubwa shule za sekondari za umma hapa nchini ndizo huchukua vijana wa bweni ambao wanapaswa kuandaliwa chakula wako mashuleni. Ndugu wanahabari, kuna jumla ya shule za sekondari za bweni zipatazo 571.
Zenye wanafunzi wapatao 159,622. Kati ya shule hizo za bweni, shule 67 sawa na asilimia 11.73 zimefungwa mfumo wa gesi, ambapo shule 60 zinatumia mfumo wa gesi na shule 7 miundombinu yake ikiwa na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya uchakavu, ambao mpaka sasa hivi sasa unaona kwamba wao utekelezaji wao wa lengo hili wa agizo hili wametekeleza kwa asilimia 11.73. Hii Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Makamu Rais inazipongeza sana taasisi husika kwa kutekeleza maelekezo haya na pia kuendelea kufuatilia utekelezaji wa katazo hili kwa taasisi ambazo hazijawasilisha mipango yao katika utekelezaji wa katazo husika. Katika utekelezaji wa agizo hili, serikali inapenda kuipongeza Wizara ya Elimu kwa kuwa kinara kwa taasisi zake kwa utekelezaji wa agizo hili kwa zaidi ya asilimia 85. Niliposoma hapa mmeona kwamba wengine wametekeleza kwa asilimia 11, wengine wametekeleza kwa asilimia 22, lakini Wizara ya Elimu yenyewe imejipambanua. Unaona kwamba sehemu zingine wametekeleza takriban kwa asilimia 94, sehemu zingine wametekeleza karibu kwa asilimia 85. Kwa hiyo Wizara ya Elimu kwa ujumla wake, ukichukua malengo ya utekelezaji wao, zaidi ya asilimia 85 ya taasisi zao wamefanya vizuri. Kwa hiyo katika wizara zote na taasisi zote, Wizara ya Elimu katika maelekezo haya ya Rais au maelekezo ya serikali imefanya vizuri zaidi kuliko wizara zingine zote. Taasisi zingine zinapaswa kuiga mfano huu mzuri uliofanywa na Wizara ya Elimu kama nilivyosema kwa taasisi mbalimbali. Hapa nilipotoa takwimu kwamba wengine sasa wanapaswa kuiga mfano huu wa Wizara ya Elimu ambao imefanya ni outstanding performance ya utekelezaji wa agizo hili. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wizara za kisekta ipo kwenye maandalizi ya kuunda timu ya wataalamu itakayoweza kutembelea taasisi husika ili kufuatilia hatua zinazoendelea katika utekelezaji wa katazo hili na kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo tutaunda timu maalum ikihusisha wizara za sekta, tutatembea katika maeneo mbalimbali kuangalia utekelezaji wa agizo hili, na si kutembea peke yake, kwanza kuona utekelezaji umeenda vipi, lakini vile vile kutoa ushauri wa kitaalamu katika jinsi gani tutafanya hivi vizuri katika swala zima kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, lakini jumla ni agizo la serikali. Kwa kumalizia, nipende tena kuwashukuru kwa kuitikia wito wangu huu. Leo tumewaita wanahabari na matumaini yangu makubwa kwamba tutaendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini.